Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo tunaanza mafundisho ya kutuhimiza na hata neno la kutupa mwelekeo kutoka kwa kitabu kipya, kitabu kilio katika Agano Jipya, kitabu cha Filemoni, kitabu cha Filemoni, na ambapo tutakuwa tunajifunza mambo kadha wa kadha katika msururu wa mafundisho. Na pasipo na kupoteza wakati, niruhusu nisome kuanzia pale katika hicho kitabu cha Filemoni sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 18 hadi 19, na Biblia inasema: kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa akufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Mstari wa 16, tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu au unamwia kitu, ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi na nitalipa, sikuambii kwamba na kuwia hata nafsi yako. Baba, nena nasi kupitia hili neno lako, tufundishe kupitia hili neno lako, katupe mwelekeo kupitia hili neno lako zaidi, katuhimize Mungu wetu, katukemee, katurekebishe, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na jinsi tunavyoelewa hichi kitabu cha Filemoni ni kitabu kifupi, ni kitabu na ambacho kiko tu na sura moja, lakini ni kitabu na ambacho tunaweza tukasema unaweza kikawa personal. Ni kitabu na ambacho unaweza ukakichukulia kwa ubinafsi. Ni kitabu na ambacho pia kiko na mafundisho ya undani sana, licha ya kwamba kiko na sura moja au chapter moja, kinatoa mafundisho, kinatoa himizo na mafundisho ya ndani, ikiwemo mafundisho ya msamaha, ikiwemo mafundisho ya urejesho, reconciliation, na zaidi upendo wa Kristo pamoja na nguvu za Injili ya Yesu Kristo na ambazo zinabadilisha watu. Na hapa tumesoma, tumeona ni Paulo. Pia hichi kitabu konradhi kimeandikwa na Paulo kwa Filomeno ama Filemoni. Na hivyo anapomwandikia, anamwandikia kutokana na mtumwa alikuwa anaitwa Onesimo. Na unapoangalia hapa, unaposoma kwa undani na kuelewa, utaelewa ya kwamba Onesimo kuna kitu alidaiwa na huyu Filemoni. Na hivyo tunaona ya kwamba katika tamaduni zile, ule wakati ukidaiwa ulifanyika kuwa mtumwa, ufanyie kazi kile umedaiwa hadi wakati utakapolipa lile deni. Lakini tunaona katikati ya haya mambo, huenda huyu na ambaye ni Onesimo alitoroka.
Na hivyo Paulo sasa anakuwa anaandika. Kwa nini Paulo anaandika? Kwa sababu Paulo pia amehubiria Filemoni ama Filemon pamoja na Onesimo, na sasa wameokoka, sasa wanamjua Kristo. Na ndio maana sasa Filemoni alikuwa amehubiriwa na Paulo na ameokoka na anamjua Kristo, na sasa naye Onesimo amehubiriwa na anamjua Kristo, na sasa Paulo anakuwa anamwandikia Filemon na ili kuweza kumpokea tena Onesimo. Na unapoangalia ili neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, ikitegemea ule wakati unapolitazama, nimelipa kichwa Injili inayobadilisha mahusiano, ujumbe wa msamaha, upendo na urejesho. Injili inayobadilisha mahusiano, ujumbe wa msamaha, upendo na urejesho. Na tunaona Paulo anapokuwa anamwandikia Filemoni, anakuwa anamtaka amsamee Onesimo, anakuwa anamtaka ampokee tena Onesimo. Na unaona Biblia inakuwa inatuambia vizuri zaidi kwamba Onesimo kwa wakati mmoja hakuwa anafaa chochote, lakini sasa anafaa. Huyu ni Paulo anaandika. Unaposoma mara tumesoma katika mstari wa 11, na hivyo injili hubadilisha watu, kwa sababu Onesimo wakati mmoja hakuwa anafaa kitu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema useless, lakini sasa yeye anafaa. Kwa lugha ya Kiingereza he is useful. Na unapoangalia maana ya jina Onesimo linamaanisha mtu wenye manufaa ama mtu mwenye manufaa, profitable, inamaanisha vile. Na hivyo angalia, inakuwa kinyume. Onesimo anakuwa mtu asiyefaa kabla ya kuokoka, na jina lake lilikuwa linamaanisha huyu ni mtu anafaa, lakini kabla aokoke inaonyesha vizuri hakuwa anafaa, lakini baada ya kuokoka, Biblia ina rekodi vizuri, Paulo ndio anaandika na anaelezea Filemon na anamwambia kwamba sasa yule Onesimo ulikuwa unajua kama useless, sasa anaweza akakufaa, yeye anaweza akakuletea faida, ni mtu na ambaye ni wa maana. Injili ya Yesu Kristo inayobadilisha maisha ya watu, nguvu za injili na ambazo zinabadilisha maisha ya watu. Na hivyo ukiruhusu injili ya Kristo katika maisha yako itabadilisha maisha yako. Tunaona Onesimo alikuwa very useless, lakini baada ya kuhubiriwa, baada ya kumpokea Kristo, sasa anafanyika mtu na ambaye ni useful, mtu na ambaye anafaa. Injili inayoweza ikabadilisha. Kwa hivyo tunaweza tukajifunza hapa, neno la Mungu ndilo linaweza likatubadilisha. Labda watu wamekuona usiofaa, neno la Mungu ukimruhusu Kristo ndani ya maisha yako utafaa na utafaa zaidi. Na kuna uwezekano kuna mambo Mungu atayafichua katika maisha yako na yatakuwa ya manufaa kwako mwenyewe na zaidi kwa wale wanaokuzingira na wale waliokuwa wanakujua. Maana Biblia inakuwa inatuambia kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, liko na uwezo wa kubadilisha nafsi, liko na uwezo la kukata hadi mifupa, na hivyo ni nguvu za neno lake Mwenyezi Mungu. Onesimo, Paulo anakuwa anaelezea zile nguvu kupitia Onesimo, na hizo nguvu bado zinaweza zikatubadilisha. Na unaona Paulo anakuwa anazungumza na Filemoni na anakuwa anamuomba amwamrishi, licha ya kwamba yeye ndiye alikuwa amemuhubiria, licha ya kwamba tunaweza tukasema alikuwa baba yake wa kiroho, akumwamrisha yeye anamuomba, na hivyo anamuomba kwa upendo. Yeye amwamrishi kwa mamlaka, kwa sababu yeye alimuhubiria na kuokoka, kwa sababu yeye ni baba yake wa kiroho. Afanyi vile, lakini anamuomba kwa upendo. Tunapoangalia mstari wa 9, na hivyo tunaona kuna jambo tunaweza tukajifunza katika hicho kifungu na ambacho tumekisoma. Tunaona ya kwamba msamaha unafungua malango ya uponyaji na pamoja na umoja katika mwili wa Kristo. Na hivyo hata Biblia inatuambia kwamba tusiposamehe wengine, Baba yetu wa mbinguni hawezi akatusamehe. Na hivyo tunaona vizuri zaidi Paulo anakuwa anamkumbusha Filemon, lazima umsamehe, lazima umpokee, lakini anamuuliza kwa upendo.
Na tunaona vizuri zaidi ili linafungua mlango. Wakati anapomsamehe anamkubali tena Onesimo. Onesimo ndio alikuwa mtumwa wake, maana alimdai. Na tunaona Paulo anapokuwa anaandika anamwambia kama kuna chochote Onesimo anakudai kiandike kwangu. Upendo ulioje! Kwa hivyo upendo hubadilisha maisha ya watu, na msamaha unafungua, ama msamaha unafungua malango ya uponyaji. Sijui nini Mungu anataka ukamsamehe, sijui nini Mungu anakuita asubuhi ya leo ukaweze na kumsamehe kupitia ujumbe na ambao tumeusoma siku ya leo. Na hivyo unaweza ukaelewa ya kwamba hakuna mahusiano yaliyovunjika zaidi ya Mungu kuyarekebisha. Onesimo, Filemoni, tunaona mahusiano yao yakirejeshwa, tunaona Mungu akiyarejesha, na hii inakuwa inatukumbusha wakati mwanadamu alipoanguka, wakati mwanadamu aliasi Mungu. Na hivyo tunaona ya kwamba Mungu bado kwa upendo wake alirejesha yale mahusiano kwa kumtoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, na ili afe kwa ajili yangu mimi na wewe. Na hivyo nimekuja kukuambia hivi, kama Mungu akumshikilia mwanawe wa pekee na ili arejeshe mahusiano kati ya mwanadamu na yeye, nini lingine hilo na ambalo hawezi akakupa? Je, anaweza akashindwa kurejesha mahusiano yako yaliyovunjika? Anaweza akashindwa kurejesha umoja na amani miongoni mwa ndugu pale kanisani? Hawezi akashindwa, hawezi akashindwa kurejesha upendo katika hiyo ndoa, katika hiyo jamii, katika hiyo kampuni. Hawezi akashindwa kurejesha huo umoja wa ushirikiano katika mwili wake, iwapo tutamwamini, iwapo tutasikiliza neno lake na kulitii. Maana Biblia inatuambia iwapo tunataka na kutii, tutakula mema ya nchi, na msamaha utakuja kwa sisi kuamini neno la Mungu na kulitii. Maana anatuambia msiposamehe, Baba yangu wa mbinguni atawasamehe. Na Biblia inakuwa inazungumzia kwamba mahala ambapo hapana ushirikiano, hapana umoja, Mungu hawezi akaagiza baraka. Maana inasema mahala kuna ushirikiano, mahala kuna umoja, Mungu huagiza baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hapo Paulo anakuwa anatufunza mambo mengi, na tunajifunza kupitia haya mahusiano na ambayo yanarejeshwa kati ya Filemoni na huyu Onesimo. Na hivyo tunaona ya kwamba hakuna mahusiano yaliyovunjika zaidi ya Mungu na ambaye hawezi akayarejesha. Na hivyo tunaona ya kwamba ile neema iliyotuokoa, ile neema iliyokuokoa inaweza ikaponya hayo mahusiano. Maana ni kwa neema. Hata Biblia inatuambia si kwa nguvu zetu, si kwa kazi zetu njema, tumeokolewa kwa neema. Na hivyo hiyo neema pia imeachiliwa kwa watu wote, na hii neema inatusaidia na ili tuishi maisha ya utauwa. Na maisha ya utauwa ni kurejesha mahusiano, ni kusamehe mahala tulikosewa, mahala tunaona ni kana kwamba hili kosa liwezi likasamehe. Neema itakuwezesha kumsamehe, neema itakuwezesha kumchukua tena. Tumeona Filemoni na Onesimo. Onesimo anapokelewa tena na Filemoni, maana ni neema ya Yesu Kristo inayofanya kazi ndani yetu. Maana hatukufanyia wokovu kazi, tuliokolewa kupitia kwa neema. Vivyo hivyo tunahitaji kujisalimisha kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ili atusaidie katika kusamehe, atusaidie katika kurejesha hayo mahusiano yaliyovunjika, na zaidi kuishi kwa amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sijui asubuhi ya leo, sijui usiku wa leo, Mungu anakuita ukasamehe nani? Sijui Mungu anakuita ukampokee nani huyo mliotengana. Sijui Mungu anakuita akarejeshe nini katika maisha yako. Labda ni mahusiano Mungu anataka kurejesha, labda ni mahusiano Mungu anataka kurejesha, na atayarejesha iwapo utasamehe, atayarejesha iwapo utapokea huyo na ambaye unaona alikukosea, unampokea kwa upendo. Jinsi Paulo anamwandikia Filemoni, anamwambia Onesimo sasa amebadilika, hakuwa anafaa, lakini hakuwa anafaa hapo awali, lakini sasa anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kupitia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini usamehe? Kwa nini uchukue tena? Kwa nini uwe au mahusiano yaweze kurejeshwa? Kwa sababu jambo moja tunaweza tukajifunza pia hapa Onesimo. Angalia Onesimo kwanza, hata kabla nisonge pale, kwa nini uweze kurejesha tena. Kwa nini usamehe? Kwa sababu hili, shika hili, ndani ya Kristo maisha yetu ya kale yamepita na maisha yetu ya usoni hayapangwi na maisha yetu ya kale. Hata Biblia inatuambia aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Ukiwa ndani ya Kristo hauwezi ukaishi tena kama yule mtu wa dunia aliyekuwa anabeba watu akimkosea, ambaye hakusamehe watu, ambaye alilipiza kisasi. Hauwezi ukaendelea hivyo. Ndio maana Mungu anatuita tukasamehe, ndio maana Mungu anatuita tukapokee tena, ndio maana Mungu anatuita hayo mahusiano tukaruhusu akayarejeshe tena. Tunaona Onesimo alisonga kutoka, alikuwa ametoroka mtumwa, alikuwa ametoroka, sasa ni ndugu mpendwa, kwa sababu sasa wanamjua Kristo. Filemoni na Onesimo sasa wanamjua Kristo. Na iwapo sisi wote tunamjua Kristo, Kristo mwenyewe akasema hivi, iwapo mnapendana, mkipendana nyinyi kwa nyinyi, hapo ndipo watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Na hivyo Paulo pia analifichua hili wakati anapowapatanisha Filemoni pamoja na Onesimo. Sasa ni ndugu katika Kristo. Onesimo si mtumwa wa Filemoni. Na Paulo anamwambia, wewe niandikie yote uliokuwa unayadai Onesimo. Upendo ulioje! Bwana Yesu asifiwe. Sasa si eti klasi fulani, Sasa ni ndugu katika Kristo. Acha kumtenga, mruhusu, msamehe, mruhusu katika maisha yako. Usimwone tena kama yule mlevi, usimwone tena kama yule malaya, usimwone tena kama yule alikufanyia 1 2 3. Wewe msamehe na umpokee akawe ndugu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu anaweza akatumia mahusiano yaliyotengana, ambao mlitengana kwa uchungu, mlikosana vibaya, Mungu anaweza akatumia hilo kwa kusudi lake kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mahala tumesoma katika mstari wa 15, sitarudia kusoma. Na hivyo shika hili, injili yake Yesu Kristo inawapa watu utambulisho upya, inawaumba watu upya. Na hivyo siku hii ya leo, kwa nini uwasamehe? Kwa sababu umefanyika kiumbe kipya, kwa sababu umeokoka, kwa sababu wewe ni wa Kristo, mfuasi wa Kristo. Na anasema mkipendana nyinyi kwa nyinyi, pale kanisani hamwezi mkaonana macho kwa macho, pale katika nyumba hamwezi mkaonana macho kwa macho, na ilali nyinyi mmeokoka, ilali nyinyi mmeokolewa na Kristo. Anasema mkipendana nyinyi kwa nyinyi, hapo ndipo watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mpokee tena, hivyo msamehe, hivyo pokea neema ya hayo mahusiano yakaweze na kurejea, na yanaporejea Mungu atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unaweza ukafanya yote kwa neema yake Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe sio yule mtu uliyekuwa hapo awali, umefanyika kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita. Haijalishi hata kama uliokoka miaka 10, ulifanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hauwezi ukaishi vile ulikuwa unaishi kabla ya kuokoka. Huo ndio mwito mkuu anatuambia siku ya leo. Lazima ujifunze kusamehe, lazima ujifunze kuachilia, lazima hayo mahusiano yarejeshwe, lazima umsamehe huyo mke, huyo mume, lazima umsamehe kwa upendo wa Kristo ulio ndani yake. Maana hata Kristo mwenyewe alikusamehe. Alikusamehe wakati haukustahili, wakati haukufaa, wakati haukuwa kitu, na sasa amekufanya kitu. Mbona usifanye vile naye alivyokufanyia? Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana na mtu aliyesamehewa na tajiri wake, na aliposamehewa, Biblia inakuwa inazungumza kwamba naye alikuwa anamdai mwingine, akaenda naye kumuitisha yule alikuwa anamdai na akamlazimisha hata akampeleka gerezani. Yule mkubwa aliposikia hayo, hilo jambo lilimuhuzunisha, na akasema akamatwe atupwe ndani mpaka wakati atakapolipa kile alichokuwa anadaiwa. Kwa nini? Kwa sababu alisamehewa na yeye hakutaka kusamehe. Nasi tulisamehewa, na hivyo lazima tusamehe, lazima tumruhusu Mungu arudishe hayo mahusiano, na utaona utofauti katika maisha yako.
Wewe sio yule mtu wa zamani, umefanyika kiumbe kipya ndani ya Kristo, umefanyika kiumbe kipya. Na hivyo wacha kuruhusu mambo yako ya zamani, acha kuruhusu sauti ya aibu ya mambo yako ya zamani kuzungumza zaidi ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu neema ya Mungu ikawe na sauti kuu juu ya maisha yako, maana inakuwezesha kusamehe, inakuwezesha kuishi kwa amani na watu wote, inakuwezesha kupenda kila mmoja pasipo na kujali kiwango chake katika jamii, na utaona tofauti katika maisha yako. Baba, ni asante kwa kutufundisha siku ya leo. Ni asante kwa kutukumbusha kwamba ndani ya Kristo tunafanyika viumbe vipya. Ni asante kwa kutukumbusha kwamba wewe ulitununua wakati hatukuwa kitu, na hivyo unatuita nasi pia, Mungu wetu, tukawasamehe na hata waliotukosea. Unatuita tukawapende na hata wasiopendeka. Unatuita Baba kukao tukuruhusu urejeshe hayo mahusiano yaliyovunjika katika maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru kwa kuzungumza nasi. Labda uko pale msikilizaji na unaomba neema ya kusamehe, labda ulikosewa na imekuumiza. Ambia Mungu asubuhi ya leo, nipe neema nikasamehe. Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, na hivyo sistahili kuishi kama yule mtu hakuwa kabla ya kuokoka. Maisha yangu yamebadilika, nipe neema ya kusamehe. Waachilie wote waliokukosea, wasamehe wote, rejesha hayo mahusiano katika jina la Yesu Kristo. Na labda hata unahisi asubuhi ya leo, usiku wa leo, jioni ya leo, unahisi kwamba ninahitaji kumrudia Kristo, hapa mimi nilikuwa nimerudi nyuma, ninahitaji kuokoka. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari nimeianza siku ya leo. Nisaidie kurejesha hayo mahusiano, nisaidie kusamehe, nisaidie kupenda. Wacha neema yako ikajae ndani yangu na iniwezeshe katika haya mambo yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naokoka na kurudia na kuamini. Baba, ni asante kwa wana ambao wameomba neema yako, ukawawezeshe kusamehe, ukawawezeshe kurejesha mahusiano yaliyovunjika, ukawawezeshe Mungu wetu kupenda. Baba, wache hiyo neema ikawajae kwa utukufu wa jina lako. Awa wamerejea katika njia zako Baba, wacha wakafanyike kiumbe kipya, wacha wakaelewe sasa wao ni kiumbe kipya, na wakafanye yale wanapaswa kuyafanya, wakapende, wakasamehe, wakarejeshe hayo mahusiano. Kristo akaonekane ndani yao, wakaonekane kuwa wafuasi wako, maana watapendana na wengine kwa utukufu wa jina lako. Jitukuze Baba kwa hili neno lako na ujiheshimishe milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Hapo kesho tutaendelea kutoka kwa hichi kitabu cha Filemoni. Naelewa ni sura moja, lakini kuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na hii barua ya Paulo kwa Filemoni, na ambaye anamtaka ampokee tena Onesimo. Mungu akubariki. Haya mahubiri yamekuwa ya baraka wakati wote, subscribe, share na Mungu atakubariki. Wacha comment yako hapo, Mungu atakubariki. Na zaidi pia unaweza ukasapoti huduma kwa kutoa sadaka zako, kwa kutoa mchango wako, na Mungu atakubariki. Na ni kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Pia kwenye PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com. Mungu akubariki.
Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho Ijumaa, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.